Siafu Online TV, qulil haqqa.
Wa in kana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Kiislamu, nadhani leo ameingia siku tukufu ya Eid al-Fitr, siku ya furaha na shukrani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pamoja na furaha hiyo, ni wajibu wetu kulinda heshima ya sikukuu hii kwa tabia njema na uangalifu. Kwanza kabisa, na wahusia wazazi, hasa kina mama, lindeni watoto wenu. Kumekuwa na tabia ya kuchukua watoto wengi kupita uwezo wa kuwachunga. Mama yuko tayari kubeba watoto wake na wajirani, lakini akawa hana uwezo wa kuwahudumia ama kuwachunga watoto wote hao. Mama anabeba watoto wake, anabeba watoto wa jirani, lakini mama huyu hana uwezo wa kuwachunga watoto wote hawa. Matokeo yake nini? Kwenye msongamano wa watu, magari, hatimaye watoto wanapotea, wengine wanapata ajali, wengine wanabaki wakilia bila ya msaada. Tafadhali fahamu ya kwamba mtoto ni amana. Usimchukue mtoto ambaye huwezi kumlinda, mshike karibu, usimuache akatangatanga. Lakini pia tusaidiane, ukimwona mtoto amepotea usipite kimya kimya, msaidie, muulize, mpeleke sehemu salama. Hii ni siku ya huruma na upendo, sio siku ya kujali nafsi yako peke yake. Na pia kwa wafanya biashara, hasa wauza vyakula, mwogopeni Allah katika biashara zenu. Msipandishe bei kwa tamaa ya kupata faida kubwa kwa siku moja. Msipunguze pia, msichafue chakula na zingatieni usafi. Watu wanakula ili kusherehekea, msigeuze furaha yao kuwa ndo maradhi. Wauza chipsi, kuweni makini, kuweni makini sana, jitahidini sana kujali afya za watu wanaowazunguka. Kumbukeni, pesa ya haramu haina baraka hata iwe nyingi kiasi gani. Lakini pia kwa upande wa dada zangu wa Kiislamu, jihifadhini na muonekano wenu. Eid al-Fitri ni sikukuu ya heshima na siyo ya kuiga mambo yasiyo ya Kiislamu. Vaeni kwa staha, funikeni mili yenu ipasavyo, jiepusheni na mapambo ya kupitiliza yanayovuta fitna. Mwanamke wa Kiislamu anapendeza zaidi kwa heshima yake kuliko mavazi yake. Wanaume na vijana, acheni uhuni wapuuzi nyie, acheni kuwafuatilia wanawake, acheni tabia za kihuni. Mmefunga mwezi mzima wa Ramadhani, mmejifunza subira na takwa. Sasa ni wakati wa kuonyesha matunda yake, siyo ya kuyaharibu kwa siku moja. Mwanaume wa heshima anajitambua hata akiwa kwenye furaha. Lakini pia madereva na watembea kwa miguu, kuweni makini sana barabarani, kutakuwa na msongamano mkubwa wa magari. Zingatieni sheria za usalama na muwe wavumilivu pia. Wazazi wasiache watoto wavuke barabara peke yao. Kumbukeni, ajali huwa haina taarifa. Vijana na watoto, msizidishe kelele, msifanye fujo, msiharibu mali za watu. Furaha haimaanishi kuvunja mipaka ya adabu. Tukumbuke kuwasaidia maskini, sio kila mtu ana uwezo wa kusherekea. Mpe jirani yako, mpe mwenye uhitaji hata kidogo. Hapo ndipo baraka ya Eid al-Fitri inapoongezeka. Na mwisho kabisa, ndugu zangu, tuilinde heshima ya sikukuu hii, tusizigeuze kuwa siku ya maasi badala ya ibada. Tulimuomba Allah mwezi mzima, tulifunga, tulijizuia. Sasa tuthibitishe kwamba tulijifunza. Sasa tuthibitishe kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumejifundisha vitu vingi. Ewe Allah, tujalie sikukuu hii iwe ya amani, iwe salama na yenye baraka kwa jamii yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
Wa in kana.